Akizungumza na ZBC amesema ni vyema wananchi wa Zanzibar kuonesha kwa dhati sifa yao kubwa ya kutilia mkazo mambo ya kidini kwa kulifanikisha jambo hilo linalotoa sifa nzuri Zanzibar. Akizungumzia suala la ujenzi, Mheshimiwa Vuai amewaomba Waislamu kuendelea kuchangia kufanikisha maandalizi ya ijtimai hiyo ya kimataifa inayotarajiwa kushiriki nchi mbalimbali za Afrika Mashariki.
Mpaka sasa tunashukuru watu wameshaanza kuja, wameanza kuja kwa wingi, lakini bado hatujaridhika kwa sababu mikoa mingi sana ya kwetu hapa Unguja ina Waislamu wengi na Waislamu watiifu na waaminifu kwa dini yao. Sasa nilikuwa nawaomba wachukue ari nyingine ili waweze kuja kwa makundi na tuweze kuichangia jitimai yetu hii kama ipasavyo.
Viongozi wa Jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz wamesema jumuiya imekuwa inaandaa ijtimai ili kuwarejesha Waislamu katika kutekeleza mambo ya kheri, kwani ni jambo linalohimizwa katika Qur'an.
Acha kujipa matumaini kwamba mimi bado nipo, mimi siha hii, chumba hiki, mafeni haya, taizi hizi, gari ile pale, tena hichi kifu kinakuja kufanya nini? Mauti hayako hivyo. Tunaomba sana wafanya biashara, tunaomba sana wafanya biashara wale wenye kuwa nacho, wenye uwezo wao, hapa ndo pahala pakuja kuchuma pepo.
Ikivuma pumzi yako basi ipatie faida. Huu muda ambao tunao, tujishawishi na tujilazimishe na tuwashawishi na wengine katika kuutumia vizuri.
Kutoka Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwanajuma Said, ZBC.